Kama una jirani yako mualike aje kuitazama Yanga apate burudani. Kama kwenye timu yako unaye Pacome Zouzoua, unaye Prince Dube, huwezi kuwa na wasiwasi wa kumwalika mtu aje aangalie burudani. Naomba nirudie hapo. Kama kwenye timu yako, timu yoyote tu ile duniani, una mchezaji kama Max Nzengeli, una mchezaji kama Feisal Salum, huwezi kuwa na wasiwasi kualika mashabiki waje waenjoy burudani. Ni kweli hata kule Chamazi watu wanaenda kuangalia Azam bwana.
Yes.
Ukishakuwa na timu nzuri huwezi kuwa na mashaka mashaka, huyu akija sio itakaje kuwaje. Shabiki jukwani anakuhujumu nini wewe? Timu huna. Timu huna. Unaanza kutengeneza vikwazo vikwazo. Ndio maana narudia tena, ndio hapo umeweka msisitizo hapo. Kama una wachezaji wazuri kama Pacome, timu yako ina Max Nzengeli, timu yako ina Gibril Sillah, timu yako ina Feisal Salum, timu yako, nyie mnashangilia nini?
Timu nzuri.
Timu yako ni nzuri. Kwa sababu nchi hii hata pale Azam watu wanataka kuangalia mechi, uongo kweli? Si mnaendaka Chamazi kuangalia Azam? Mlishawahi kufanyiwa fujo? Ko sajilini wachezaji wazuri kwa mbili mbili kwa mbili mbili.
D mbili. D mbili.
Hata mimi nimefundisha timu juzi, nimefungwa mechi 3. Sijawahi kutaka watu wapigane. Hasa wewe umeshonwa tu mbili, unarudi huku mishipa ya shingo inakutoka. Matokeo yake sasa wamekwenda kuitengeneza fainali mbovu zaidi katika historia ya CAF. Hakujawahi kutokea fainali mbovu kama tulioiona siku ya jana. Hivi watu mnafikaje fainali mechi mbili dakika 180 mna on target moja?
Aibu.
Tufanye tu kwamba leo watu wote hawa hawapo, miaka 10 baadaye wanatakiwa msimulie mtoto kwamba hii ilikuwa fainali. Alafu anacheki Google anaona on target ni moja. Akikuuliza ilikuwaje utaeleza nini? Kwa hiyo niwaombe wanayanga, mawazo, mipango na fikra za kutaka kurudisha kisasi futeni. Bakini kuwa waungwana, isapotini timu yenu, na ikitokea mechi nyingine ya kimataifa.